Lakini leo hatutashughulikiwa na wanadamu. Haleluya. Kama ningekuwa wewe ningepiga makofi mazuri, kwa sababu sishughulikiwi na mwanadamu. Kwa mtu mwambie sishughulikiwi na mwanadamu. Mwambie kuna mkono wa Bwana umeshuka. Haleluya. Bwana atukuzwe. Wakati mkono wa Bwana umeshuka, kuna mambo hukuwa rahisi. Bwana atukuzwe. Oga mtu mwambie mambo yangu yatakuwa rahisi.
Amen. Mambo yangu yatakuwa rahisi.
Yatakuwa rahisi.
Yatakuwa rahisi.
Yatakuwa rahisi. Tatizo yenye unapitia, Bwana atukuzwe, haihitaji mikono 10 ya watu. Bwana atukuzwe. Haihitaji mikono 20 ya watu, lakini inahitaji mkono wa Bwana. Bwana atukuzwe. Maombi ambao tutaomba kwa hizi siku tatu, Bwana atukuzwe, na wenye watafunguka kukuja kuomba, Bwana kuna watu atashughulikia, kuna watu Bwana atang'oa mahali. Kuna mahali ulikuwa umerushwa, mahali ambao hapakuwa pana kustahili, lakini mkono wa Bwana ukianza operation, kuna mtu atang'olewa mahala pale. Kwa mtu mwambie nang'olewa leo.
Leo.
Mwambie sibaki leo. Bwana atukuzwe. Hakuna kitu kinakuwaga kichungu kama kurushwa mahali ambapo si pako. Haleluya.
Amen.
Hakuna kitu kinaumanga kama kukaa kwa hali ambayo si yako. Bwana atukuzwe. Hakuna kitu kinaumanga kama kupitia uchungu ambao si wako. Leo nimekuja nikwambie, kila mauchungu ambao umepangiwa, kila hali mbaya ambao umepangiwa, leo inashughulikiwa na mkono wa Bwana. Leo inashughulikiwa na Jehova. Maombi ambayo tutaomba, kulia tutalilia Bwana, kumuita tutamuita, lakini atasikia. Haleluya.
Amen.
Inua mkono, sema Bwana, takapozuru wengine, usiniache Bwana, usiniache Baba, usiniache Bwana.
Yes.
Katika hii maombi kuna watu ambao hawataachwa. Bwana atukuzwe. Kuna watu watatetewa na mbingu. Kuna watu watatetewa. Haleluya. Kuna watu watatetewa na maulimi zao. Bwana atukuzwe. Lakini wengi wetu tumeishi na mashida kwa sababu hatujachukua hatua. Gonga mtu mwambie leo nachukua hatua.
Leo nachukua hatua.
Baba wa milele, sema neno moja. Baba wa milele, Baba wa milele, Baba wa milele, sema.
Baba wa milele, milele, sema neno moja.
Leo anasema neno moja kwa maisha yako. Leo atasema neno kwa maisha yako.
Amen.
Kwenye ninaenda, naomba msaada. Baba wa milele, Baba wa milele, Baba wa milele, sema neno moja. Biblia inaendelea kusema ya kwamba wala sikio lake si zito. Waka mtu mwambie sikio la Bwana si zito. Mwambie kile tutamwambia leo, anasikiza kile tutasema, anasikiza kile tutamjulisha, anasikiza mahitaji yetu. Sisi ni sisi hatunanga time na haja ya kumwambia Bwana tunataka hivi. Bwana atukuzwe. Leo ukuwe na time ya kumwambia Bwana, ningependa Mungu unitengenezee hii njia. Ningependa Mungu usimamishe ndoa yangu. Ningependa Mungu unipatie kazi nzuri. Ningependa Mungu uniinue kiroho tena. Bwana atukuzwe. Mambo yale tutamwambia Bwana, yeye atakuja kutimiza. Haleluya. Mambo yenye tutamwambia jioni ya leo, mambo yenye tutamwambia kupitia hizi siku tatu, yeye atakuja kutimiza, kwa ajili yeye ni mwaminifu. Bwana atukuzwe. Hauwezi kupoteza muda wako ukuje kumulilia Bwana na ukatoke bila kile unahitaji. Receive it kile unataka, pokea kile unahitaji, kile umekuja kuitisha, anza kukipokea. Haleluya. Bwana atukuzwe. Maandiko imesema ya kwamba sikio lake si zito ya kwamba lisiweze kunisikia. Haleluya. Kuna watu watasikiwa na Bwana hapa.
Yes.
Kuna sauti itasikiwa katika hizi siku tatu.
Yes.
Kuna mambo Mungu atatenda. Kuna watu watashughulikiwa.
Amen.
Kuna watu Bwana atakuja awapumzishe mizigo mizito.
Amen.
Kuna watu Bwana atakuja.
Amen.
Haleluya.
Amen.
I wish ingekuwa Bwana ni mimi utakuja kusaidia. I wish ni mimi Bwana ungekuja kunitoa katika hii hali, unipeleke hali ingine. Haleluya.
Oh yes.
Kuna mtu atashughulikiwa hapa.
Haleluya kwa baba yangu we. Haleluya hosana. Haleluya kwa baba yangu we. Haleluya hosana. Haleluya kwenye naenda e. Haleluya hosana. Haleluya usiniache e. Haleluya hosana. Usiniache Bwana katika hizi siku tatu, kwa sababu unajua kile ninakuomba Bwana na ukatimize. Ukishatimiza Bwana usisahau na hawa wapendwa wanakupenda, wanapenda kazi yako, wanapenda madhabahu yako. Bwana usiwasahau. Haleluya.
Amen.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Sikio lake si zito hata lisiweze kusikia, lakini maovu yenu. Haleluya. Gonga mtu mwambie kile nimetenda kibaya, naomba msamaha.
Naomba msamaha.
Naomba msamaha.
Naomba msamaha.
Si watu wengi husikiza neno. Bwana atukuzwe. Sema kile nimetenda kibaya, naomba msamaha. Haleluya. Unajua sometimes huwa tunakosa kujibiwa maombi. Bwana atukuzwe. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwamba tunaomba lakini bado maovu zetu zinatufuata nyuma. Maovu yetu inatustaki. Haleluya. Kwa sababu nitaomba vizuri na nitalilia Mungu vizuri, lakini nikitoka hapa niende nikeleleshane na watu na huko. Bwana atukuzwe. Uende ukeleleshane na watoto, uende ukeleleshane na mzee. Bwana atukuzwe. Bwana apewe sifa. Sema kila maovu. Ndugu sema kila maovu yoyote nimetenda na yenye nimepangwa nitende, sema niondolee Bwana na nikutana na uso wako. Kuna maovu yataondolewa na ili wewe usimame. Kuna maovu yataondolewa na ili maisha yako isimame tena. Kuna marafiki wataondolewa na ili ukutane na baraka zako. Kuna watu wamekukaribia karibu, lakini Bwana atawagonga gonga. Haleluya. Na wakigonga usianze kulia ati una rafiki. Bwana atukuzwe. Usianze kulia, hiyo itakuwa kazi ya Mungu. Bwana atukuzwe. Hiyo itakuwa kazi ya Mungu. Haleluya. Na ikikuwa kazi ya Mungu, kazi yake hainaga makosa, si ndio? Si ndio? Bwana atukuzwe.
Amen.
Ya kwamba maovu yetu yanatumaga mpaka Mungu aangalie na huku. Unaomba na hasikii. Unalia na hasikii. Bwana atukuzwe.
Amen.
Unapiga magoti unalia machozi na hasikii. Bwana atukuzwe.
Amen.
Haleluya. Na that's why unaambiagwa ukikuja ndani ya nyumba ya Mungu, osha moyo wako. Haleluya. Sahau na ya kale, sahau na mateso, sahau na ile ulipitia jana, sahau na kila kitu. Ambia Bwana, tawala moyo wangu. Haleluya. Unamwambia Bwana, tawala. Ninajua sikuacha kwangu kukiwa sawa, nyumba yangu hata sijalipa, mambo nyingi sijafanya, lakini nimekuachia Bwana, na ninajua nikikuachia mizigo yangu utaiweza. Haleluya. Hakuna mtu ataweza mizigo yako. Bwana atukuzwe. Hakuna hata nani. Bwana apewe sifa. Hata siposa atakuja miezi 2, 3, 4, 5 wachoke. Bwana atukuzwe. Oga mtu mwambie, msaada wangu hautatoka kwa mwanadamu. Leo utatoka kwa Mungu. Leo utatoka kwa Mungu. Na ushaijua baraka ya Mungu vile ni tamu, haunaga kustruggle. Haleluya. Huwa haustruggle. Bwana atukuzwe, kwa sababu inakujaga automatically. Bwana apewe sifa. Haleluya. Lakini pata baraka ya sipoza usikie, ukose kuchukua simu kidogo hivi, aseme uko mahali kwingine, mko sana. Bwana atukuzwe. Konga mtu mwambie, kutoka leo ninaamini Bwana Yesu atakuwa msaada wangu, si mwanadamu. Maana mwanadamu huwa anachoka. Mimi ninaweza nikachoka, wewe unaweza ukachoka, lakini tegemea ukiliweka kwa Bwana, Bwana atakuwa msaada wako mpaka siku ile atarudi. Bwana atukuzwe. That's why mimi humwambia napenda kuimba hii wimbo ya Kikuyu sana, ati nginya rĩrĩa Ngai ũgacoka gwaku ndikoima. Haleluya. Mpaka ile siku utarejea, nitakutumikia mpaka ile siku utarejea. Na wewe Bwana usiniache, uniandalie makao mazuri, uniandalie maisha mazuri, nami kwako sitatoka. Kupata mtu ndani ya nyumba atasema ya kwamba hata hali ikuwe ngumu, hata mateso ikuwe ngumu, hata watu waniinukie, hata nikose pesa, hata nikose kila kitu, lakini kwa Bwana sitatoka. Bwana atukuzwe. Mungu anataka moyo kama huyo aanze kuutetea. Lakini sisi wenzetu, sisi ambao tuko huku, unakutaka sometimes tumeomba lakini tumefika mwisho tumechoka. Haleluya.
Hatutaki kujisacrifice. Bwana apewe sifa. Ni lazima ujisacrifice. Tafuta Mungu mahali kwenye huwa anapatikana. Bwana atukuzwe. Unaweza kuwa Mungu alikuwa akuje Jumapili ya jana ama siku hii ya leo, na wewe haukuwa na presence ya Mungu, neema haikukutembelea. Unasikia kitu kimekwambia twende hivi. Bwana atukuzwe. Baraka yako inapotea. Na shetani anajuaga sana kung'eng'ana na baraka za watu. Anajuaga sana kung'eng'ana. Wakati mtu anakuja kubarikiwa, ndiyo mambo mazuri mazuri inakujaga, lakini ni zile fake. Bwana atukuzwe. Haleluya.
Amen.
Umegojea baraka ya milioni 1, kuna kuja mtu anakuconfuse na 10,000. Bwana atukuzwe. Maono yako inapotelea hapo. Na nilikwambia tu baraka fake fake tunakujaga automatically haraka sana. Bwana atukuzwe. Ndiposa tufungilie zile baraka original. Nimekuja nikwambie ya kwamba leo tunaomba msamaha. Mambo ambayo tulitenda, tunaomba msamaha, na ndiposa Mungu arejeshe baraka zetu, ndiposa Mungu arejeshe kile ni chetu. Bwana atukuzwe. Manake mali zetu zilinyekuliwa na watu, nyota zetu zilinyekuliwa na watu. Bwana atukuzwe.
Amen.
Haleluya. Bwana ni arogoshwo. Bwana apewe sifa. Unakuta wewe umeishi hata uolekagi. Bwana atukuzwe. Kijana aoagi. Bwana apewe sifa. Na unakuta mtu mlemavu anaolewa na mtu ako sawa, mtu amejiweza, lakini wewe uko na kila kitu, lakini hauwezi hata kuolewa. Bwana atukuzwe. Kwa sababu kuna mambo yanakufuatanga. Haleluya. Kuna mambo yanakukimbishaga. Bwana atukuzwe. Na ndiposa usifikanie. Inua mkono, sema Bwana, kile kinanifuatanga, kile kinanifuatanga, Bwana ukakiondoe siku ya leo. Manake nimejua mimi huwa nakukosea, nimejua mimi hupita njia mbaya, lakini naomba msamaha. Haleluya. Wakati mtu ameomba msamaha, msamaha ikipatikana, Mungu anaanzaga kutembea na wewe. Kuna roho wa Bwana ataanza kutembea na watu hapa. Kuna presence itaanza kutembea. Kuna anga itaondolewa. Haleluya. Shetani uweka mtu mpaka anga baya. Wewe ni mrembo lakini unaonekana wewe si mrembo, sababu shetani ameweka kikitu kwa uso wako usipendeke. Haleluya. Hata kupendeka mpaka kwa biashara huwezi pendeka. Hakuna customer wanaweza panga laini hapa kwa sababu anga yako imetekwa nyara. Bwana atukuzwe. Sema Bwana, mahali anga yangu imetekewa nyara, ninaomba Bwana ukanisaidie. Ninaomba Bwana ukanipiganie, kwa sababu wewe ni Mungu, kwa sababu wewe ni Mungu muweza. Maandiko inasema ya kwamba lakini maovu yenu yamewafarikisha nyinyi na Mungu wenu, na dhambi zenyu zimeufisha uso wake, msimuone. Haleluya. Kuna dhambi huwa zinafichanga uso wa Bwana. Unajaribu kuomba, maombi haiendi mahali. Unajaribu kuomba, haujibiwi maombi. Wakati unaomba ndiko unakuta hali inakuwa baya zaidi. Bwana atukuzwe. Sababu kitu ya kwanza, kuna kitu watu hawajai jua zamani, lakini mimi hufanya mpaka saizi. Watu wakiingia ndani ya nyumba ya Mungu walikuwa wanatubu. Mtu anaombea pale nje kabla uingie ndani ya nyumba ya Mungu. Unaingia ukiwa umetakasika. Hata ukienda kwa kina Catholic na whatever, kuna tumaji wanaguzaga pale. Anajifanya sometimes hivyo. Bwana atukuzwe. Na anaingia kwa sababu imani yake iko pale. Bwana atukuzwe. Sisi Wakristo wengi tulipoteza imani. Bwana atukuzwe. Unakuta tunaingia kwa hekalu la Mungu kama mazoea, na badala tugawe baraka tunagawa laana bila kujua. Bwana atukuzwe. Kwa sababu gani? Wewe hata ukiomba haujuagi style ya kuomba. Haleluya. Wewe unakujaga tu Baba katika jina la Yesu. Bwana atukuzwe. Na haujaambia Mungu ya kwamba just jifunze kuambia Mungu, I know mimi ni mwanadamu, nimetenda mambo mengi, nimeongea mambo mengi. Maandiko inasema ya kwamba kisha kutazama na ukatamani, umeshazini tayari. Bwana atukuzwe. So makosa zingine hatukuwagi tumejua, lakini tunapaswa wakati tunaomba, kitu ya kwanza omba msamaha. Haleluya. Goga mtu mwambie haukuwa unajua lakini umejua. Mwambie umejua.
Mwambie sasa, jifunzage ukiingia ndani ya nyumba ya Mungu, unaomba msamaha, unaambia Mungu, mimi ni binadamu na unanijua vyema. Tuliletana juu na mzee wangu, tuliletana juu na watoto, tuliletana juu na mke wangu, lakini Bwana ninaomba msamaha, nataka unitembelee, nataka presence yako ikaingie ndani ya kinywa changu na ili niweze kukutumikia. Haleluya. Bwana atukuzwe. Ukifanya hivyo hautakuwa mgumu kwa mchungaji, hata hautagojea kuambiwa useme amen, hata hautagojea wakati tunaabudu hapa ati wewe hata presence ikutembelee. Bwana atukuzwe. Lakini inakosaka kukutembelea kwa sababu kitu ya kwanza, Bwana atukuzwe, haujatubu. Bwana apewe sifa. Na Mungu hupenda moyo safi, moyo umebondeka mbele zake. Haleluya. Bwana atukuzwe. So ukiomba jifunze kuambia Mungu, Baba ninaomba msamaha. Mimi hiyo ndio kitu inakuwaga ya kwanza kufanya. Kabla tuanze kuongea na Mungu, namwambia Bwana nisamehe. Aidha nimeenda kwa biashara zangu, nimefanya mambo, nimebagini kitu, nimefanya vituko za ulimwengu, lakini Bwana naomba msamaha. Haleluya. Leo kuna watu watasamehewa. Leo kuna watu watasamehewa. Kujeni hapa mbele tumalize. Leo kuna watu watasamehewa. Ukai haha turekie na mahoya. Kujeni tu hapa tumalize na maombi ndio tukafungue. Na ndiposa sisi tukabaki tukiendelea na maombi. Aha. Hata hutaki kusikia kwa maana mikono yenyu imetiwa unajisi. Bwana atukuzwe. Kuna mikono, simameni tu hapa. Sasa tuko wengi leo. Unajua kuna mambo huwa tunashika, mikono yetu inakuwa haijatakasika. Haleluya. Bwana atukuzwe. Mikono yetu imekuwa, umeshika pesa zimetoka mahali pabaya, umesalimia mtu ametoka mahali pabaya. Unajua sio lazima ukutane na mtu ameokoka kwa barabara, utakutana na watu wa kila aina. So mikono yetu, maandiko inasema ya kwamba mikono yetu na ikaoshwe, ikaondoe laana za mambo ya watu. Bwana atukuzwe. Tukiingia ndani ya nyumba ya Mungu, unapaswa kujua kile unafaa kuombea, kile unafaa kuambia Mungu akuondolee, na ndiposa Mungu akusikize. Haleluya. Bwana atukuzwe. Kuna watu watasikizwa leo kwa sababu tumejua siri ya maombi. So hata ukienda nyumbani, enda uambie Mungu, ninajua mimi si mzuri, lakini naomba msamaha. Naomba msamaha kwa watoto wangu, naomba msamaha kwa mzee, naomba msamaha kwa watu wetu. Bwana nisamehe. Hata kama kuna mtu nimekosea, naomba msamaha, na Mungu atawasamehea, na Mungu atajibu maombi yenyu, na Mungu atawatembelea, na mizigo mizito itaondoka. Bwana atukuzwe. Niliwahubiria hapa siku nyingine nikawaambia mpaka chakula cha mwili si cha kiroho, cha mwili ni Mungu hupatiana. Bwana atukuzwe. So tukiondoa ma stress, tuondoe kubeba mambo mengi kwa roho. Bwana atukuzwe. Bwana Yesu naye, haleluya. Bwana Yesu atatushughulikia kila kitu. Haleluya. Bwana ni arogosho. Bwana atatushughulikia kila kitu. Mume mwema hutoka kwa Bwana, mke mwema hutoka kwa Bwana, maisha mazuri hutoka kwa Bwana, kila kitu, uhai mzuri hutoka kwa Bwana. Ni nini kingine tunahitaji? Just kumwambia Bwana tumekuja, tumejiachilia kwa kila kitu. Tumejua ya kwamba msaada unatoka kwako. Tumejua ya kwamba wewe ndiye mpeanaji wa kila kitu. Bwana atukuzwe. Na atatupatia. Inueni mikono tuombe tumalize. Baba, katika jina lako takatifu tumeomba ni kwa ajili ya neno lako. Ni asanti Bwana ni kwa sababu ya kuongea nasi. Ni asanti Bwana ni kwa sababu ya Roho wako Mtakatifu. Ni asanti Bwana ni kwa sababu ya presence ya maombi. Ni asanti Bwana ni kwa sababu umebariki kila mmoja hapa. Bwana, kuna mtu alikuja hapa na mizigo mizito. Kuna mtu alikuja hapa akiwa na ugonjwa. Kuna mtu alikuja hapa akiwa hana kitu hata kwa mfuko. Bwana. Bwana, wewe ndiye ubariki. Wewe ndiye uinua watu. Wewe ndiye urejeshea watu baraka zao. Bwana, ni kwa sababu wamejua mahali walikuwa wamekosea, mahali walikuwa wamepitia si pazuri. Bwana, na ukawasamehea. Umesema ya kwamba sikio lako si zito, ya kwamba hauwezi kutusikia. Bwana, kile tumekuomba ni baraka zako Bwana wa majeshi, ni kibali chako Bwana wa upendo. Bwana, kile tumekuomba ni fedha ya maisha yetu. Huku ni ulimwengu Bwana, hatuwezi kaa bila fedha. Bwana, ukatubariki nazo, ni kwa sababu wewe ni Jehova.
Tungependa wengi wetu Bwana kukaa maisha mazuri. Bwana tusaidie, tusaidie manake wewe ni Jehova. Tusaidie manake hakuna kama wewe. Unastahili Bwana wa mabwana. Hawa watu nimewatuma na baraka zako. Hawa watu Bwana ukawabariki. Hawa watu Bwana ukawainue. Hawa watu Bwana ukawarejeshe. Wengi wamekuja na mizigo. Wewe ndiye upumzisha mizigo. Na si ukawapumzishe Bwana, ni kwa ajili wewe ni Jehova. Hawa hawataitwa maskini tena, hawataitwa wakosaji tena, lakini Bwana wataitwa wapeanaji, wataitwa Bwana wabarikiwa, wataitwa Bwana watu wamebadilishiwa majina kulingana na venye walikuwa wanajulikana. Bwana ukawabadilishia majina, ukawabadilishia majina, ukawabadilishia anga, ukawabadilishia hali yao, hali iliyoko kuwa ngumu Bwana ikawe nyepesi kwa maisha yao Bwana, ni kwa sababu wewe ni Jehova. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Hosana, Hosana, tumwimbi Hosana, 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 tumwimbie Hosana. Mbarikiwe sana na Mungu na akawatende mambo makuu. So God bless you. So Jerry tutabaki hapa. Usiende. So God bless you.